Ishiwa. Sasa kwenye haki hapo, Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo yaliyowafanya Wakristo wasipate haki zao. Kwa mfano swala la ubatizo. Kwa nini nalizungumzia swala la ubatizo? Hata Bwana Yesu amelizungumzia hapa katika kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kwa sababu huwezi ukafanyika mwanafunzi wa Yesu bila ubatizo, na ubatizo ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo anapokuwa hajapata haki yake ya ubatizo, inamaanisha kwamba hajaipata ile haki. Kwa hiyo tunatakiwa tuitafute haki, tutafute mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu katika ubatizo, watu wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo ambaye hajabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, inamaanisha kwamba amekosa hiyo haki ya ubatizo. Unapokuwa mtu wa Mungu ni lazima utafute ufalme wa Mungu. Unaangalia ubatizo, unasemaje ubatizo? Mtu anatakiwa abatizwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sala ya toba mtu anaongozwaje? Inabidi aongozwe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo unapokeaje Roho Mtakatifu? Ili upokee Roho Mtakatifu unatakiwa uwe hivi. Unatakiwa uwe mtii, unatakiwa umtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unampokea. Kwa hiyo lazima uzitafute haki zile za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama umeokoka, hujabatizwa, unatakiwa uitafute hiyo haki ya ubatizo, ubatizwe. Hujapokea Roho Mtakatifu, unatakiwa utafute hiyo haki, uipate haki yako ya kupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku na maovu yake. Kumbe kusumbukia ni maovu, kusumbuka ni uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoisumbukia kazi yako, ule ni uovu wa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu linasema yatosha kwa siku na maovu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usiongeze maovu, kwa sababu unaweza ukaongeza alafu maovu yakakumeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapokuwa Mkristo, epuka kujisumbukia kwenye swala hilo la chakula na mavazi. Epuka kabisa. Kwa sababu katika hiyo siku, Bwana Yesu asifiwe, ipo mitego mingi ya shetani amekutega.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Yapo maovu mengi ambayo yamepangwa kukufikia. Kwa hiyo usiongeze mengine ya kujisumbukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiongeza unaweza ukazama. Na hapo ndipo Wakristo wengi wamezamishwa kwenye dhambi, kwenye tamaa za dunia hii, wanaposumbukia maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena Bwana Yesu akazungumzia kuhusu habari za hukumu. Mathayo sura ya 7 kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa kwenye neno hili, neno la Mungu linasema msihukumu msije mkahukumiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unapokuwa Mkristo hutakiwi kuhukumu, kwa sababu ukihukumu utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni lazima unaposoma neno la Mungu ujue makusudi ya neno la Mungu. Neno la Mungu hili lilikuja kwa kusudi ya Mkristo kutomhukumu ndugu yake. Ndugu yake ni nani? Ni Mkristo mwenzie. Mkristo amezuiliwa kumhukumu Mkristo mwenzie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wasioamini na shetani analitumia sana hili neno kwa ajili ya kuwazuia watu wasiokoke. Yaani shetani analitumia hili neno kwa ajili ya kuwazuia watu wasiokoke, kwa sababu katika neno la Mungu Biblia inasema katika kinywa cha mwenye haki hutoka sheria, hutoka haki, hutoka na hukumu. Yaani kwa mwenye haki, kwa Mkristo, katika kinywa chake anapozungumza inatoka sheria, inatoka haki, pia inatoka hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika jinsi hiyo Mkristo anapomhubiria neno la Mungu mtu au anapomwambia mtu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano mtu ni mlevi.
Yes.
Alafu Mkristo akasema Bwana, kulewa pombe ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile neno alilolisema ni sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia neno lile ni hukumu kwa yule mtu ambaye hajakaa vizuri na Mungu. Ndiyo maana wanapohukumiwa sasa, kinachohukumiwa sio yule binadamu, linahukumiwa lile pepo la ulevi ndani ya binadamu. Kwa mfano mtu mwongo au mzinzi, unapomwambia uzinzi ni dhambi, kinachohukumiwa ni lile pepo la uzinzi ndani ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana lile pepo linamfanya yule mtu aseme sasa, Bwana, mbona unanihukumu? Neno la Mungu linasema usihukumu, usije ukahukumiwa. Yaani shetani ndani ya yule mtu anakunyamazisha wewe mtumishi wa Mungu, usimwambie yule mtu dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda niulize, je, Wakristo wameruhusiwa kumhukumu nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo tunazihukumu roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo tunazihukumu roho ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo tuna mamlaka ya kuwahukumu watu wote ambao hawajaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ana mamlaka ya kumhukumu mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia imeweka wazi, imesema kabisa, lolote mtakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mkristo anaweza akamfungia mtu mbingu asiende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mkristo usije ukamhukumu ndugu yako. Yaani usije ukamhukumu Mkristo mwenzio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika hukumu zetu hatutakiwi tuhukumu hukumu tu, kwa sababu kwa mamlaka yako usije ukamfungia mbingu mtu ambaye anatakiwa aokoke kesho au kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Biblia imesema msilaani bali mbariki. Tumefundishwa kubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hukumu, hatutakiwi kuwahukumu ndugu zetu. Kwa hiyo unapohubiri Injili, wenye dhambi wanapokuambia wewe mbona unanihukumu, mwambie na kuhukumu kwa sababu wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu wewe hujaokoka.
Nimekatazwa nisimhukumu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yako ni nani? Ni Mkristo mwenzio. Ndugu ni nani? Ndugu ni mtu ambaye anayatii maneno ya Mungu na kuyafanya. Huyo ndio ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo ndugu wa kimwili mmezaliwa pamoja, pia wapo ndugu wa kiroho. Bwana Yesu. Lakini ndugu wa ukweli ni wale ndugu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi Bwana Yesu walimfuata wakamwambia, tazama ndugu zako wale pale wanakuita, mama yako, dada yako na kaka zako wale, ndugu zako wale. Bwana Yesu akasema, yoyote anayelishika neno la Mungu na kulifanya, huyo ndio ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe mtu ambaye umeokoka, ndugu yako halisi ni yule ambaye analishika neno la Mungu. Yaani ni mtu ambaye ameokoka na analitii neno la Mungu, huyo ndio ndugu yako wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hukumu hii ambayo tumezuiliwa tusihukumu, tumezuiliwa tusiwahukumu Wakristo wenzetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoihubiri Injili kuwa huru. Kama mtu ni muuaji, mwambie wewe ni muuaji. Kama mtu ni mzinzi, mwambie wewe ni mzinzi. Katika Injili utakiwi kuwa na uoga wala kupepesa macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana Mbatizaji aliuliwa kwa sababu ya kumwambia kusema kweli. Alienda kwa mfalme akamwambia, unajua nini? Huyu mwanamke ulimchukua sio halali kwako. Alimwambia wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu mnafiki, unatakiwa umwambie wazi wazi kwamba wewe ni mnafiki. Unajua unapotenda haki usiangalie nini kitatokea baadaye. Baadaye sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama jitu lina miasira yake limekosea, na wewe uko mazingira hayo, na wewe uko katika majukumu yako ya kuihubiri Injili, mwambie hata kama unajua nitakapolisema neno hili ninaenda kuchezea kichapo, mwambie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hukumu, tumeruhusiwa kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe unaweza ukasema, mbona Bwana hamna neno linalosema hukumuni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapi kwenye Biblia wenye haki walihukumu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja tuangalie neno moja kwenye kitabu cha Waibrania. Waibrania sura ya 11. Waibrania sura ya 11. Shetani amelitumia ili andiko kuwazimisha watu wa Mungu. Unakuta mtu ana moto wake wa kuihubiri Injili, anahubiri kweli kweli, anaisema kweli ya Mungu, alafu shetani anamwambia usihukumu, usije ukahukumiwa. Wewe neno la Mungu limekataza, limesema usihukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waibrania sura ya 11, neno la Mungu linatuonyesha mwenye haki mmoja alipohukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waibrania sura ya 11 mstari wa 7, anasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waibrania sura ya 11 mstari ule wa 7.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Kwa imani Nuhu, kwa sababu tu yeye alikuwa amemwamini Mungu na anaitenda haki ya Mungu, kwa jinsi hiyo Nuhu akauhukumu ulimwengu wote makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Nuhu aliwahukumu watenda dhambi wote waliokuwa wanaishi hapa duniani kwa sababu yeye alikuwa mwenye haki, alikuwa amemtii Mungu. Kwa jambo hilo alihukumu ulimwengu wote makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, je, hamjui kwamba mtahukumu malaika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Wakristo watahukumu malaika, basi Wakristo wana mamlaka ya kuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokwenda kuihubiri Injili, asikutishe mtu yoyote, isiwe pepo au binadamu akukwambia usihukumu, usije ukahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waambie usiishie hapo, endelea kusoma. Hiyo hukumu inayozungumziwa ni kwa ajili ya mtu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuwezi tukawa na undugu na mapepo. Sisi sio wale wa jamaa wa dini nyingine wale. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo jini ni ndugu yao, tena wanaruhusiwa mpaka kuoa majini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majini sisi sio ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe utii amri za Mungu, kama wewe hujaokoka na kufanya mapenzi ya Mungu, wewe sio ndugu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sisi ni Wakristo. Kuwa Mkristo maana yake kuwa kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo Bwana Yesu ndiyo aliyoyafundisha na akawaambia mitume waende kuwafanya watu kuwa wanafunzi, wawafundishe kuyashika haya yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa Mkristo hutakiwi upungukiwe elimu hii, hutakiwi kupungukiwa maneno haya ya Mungu, kwa sababu ni sehemu ya mafundisho ya Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi ninaposimama kulihubiri neno la Mungu niko huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naanza kuihubiri Injili. Kama kuna dhambi inatendwa, kama kuna watu wanawabatiza watu kwenye kisima, nasema wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wao wenyewe wanajikuta wanahukumiwa kutokana na lile neno unalolihubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Biblia imesema kama hukumu itaanza kwenye nyumba ya Mungu, kumbe hukumu inaanza hapa kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukumu itaanza kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kila nyumba ya Mungu, kila sehemu ambapo kuna nyumba ya Mungu kuna hukumu. Neno la Mungu linapohubiriwa unajikuta kama uko sawa na Mungu, unajikuta unahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukumu inakuwa inatoka, kwa sababu Biblia inasema kwenye kinywa cha mwenye haki hutoka sheria, haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ni mchungaji mwenye haki anapohubiri neno la Mungu, lazima uhukumiwe, lazima ujikute unahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mchungaji mwenye haki analihubiri neno la Mungu, unaposikiliza lazima upate haki zako, uzisikie haki zako, uzijue haki zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwake hutoka sheria, haki na hukumu. Pia lazima uzijue sheria za Mungu, lazima ujue kumbe Mungu amesimama wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo ilipo nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nyumba ya Mungu unaingia, unasikiliza neno la Mungu, upate haki zako, hujui sheria ya Mungu, huhukumiwi, hapo ni nyumbani kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ambalo alisikiki hukumu, hamna hukumu, inamaanisha kwamba hilo sio nyumba ya Mungu, hilo ni la shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho ambayo Bwana Yesu ameagiza. Haya ni moja kati ya mafundisho ya Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika kuhukumu kwako usihukumu ovyo ovyo ili usije ukahukumiwa. Kabla ya hukumu ni lazima ujue neno la Mungu umesimama wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu litakuweka kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anauliza, kumbe tunaruhusiwa kuhukumu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukakurupuka kwenda kumhukumu mtu. Unajua, unapomwambia mtu kwamba wewe hautaenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua pale, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hujamhukumu, lakini lile neno ulilomwambia litamhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kumhukumu inamaanisha kwamba kusema wewe kuanzia sasa hivi, yaani mimi nakufunga hautaingia mbinguni, au nakuamuru kwa jina la Yesu usiende mbinguni, wewe utakapoishi hapa duniani uishie kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo umemhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapomwambia mtu kwamba unajua wewe hautakwenda mbinguni, au mtabirii, maanake watu wengine wanasema sasa unamtabiria, huo sio utabiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utabiri ni kuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo unakuwa umemuonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hayo maonyo, neno lilolisema litamhukumu yeye. Kwa hiyo anatakiwa abadilishe njia zake. Lakini ukimwambia wewe nenda kuzimu sasa kwa jina la Yesu, pale ndio umemaliza kila kitu, umemhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakiwi kufanya hivyo kwa mtu kwa sababu hujui kesho yake. Labda Mungu anataka kesho huyo mtu aokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hutakiwi kukurupuka kurupuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa mfano mtu amekuja analizihaki kanisa au anadhihaki kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu Mungu anakuambia huyu, kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu, huyu hawezi kuokoka, hataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo wewe kama mtumishi wa Mungu au Mkristo unaweza ukafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yaani kila nikitaka kumaliza ibada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Naona kuna watu wanakuwa bado wana maswali. Biblia imesema usihukumu usije ukahukumiwa. Hukumu ile unayomhukumu ndugu yako, kipimo kile utakachompimia ndicho utakachopimiwa. Kwa hiyo uruhusiwi kumhukumu ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekuja duniani ili kufanyika baraka.
Amen.
Tumekuja kuwabariki watu wa dunia hii.
Amen.
Neno lilisema kwa kupitia wewe Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mataifa yote ya ulimwenguni yatabarikiwa. Kwa hiyo sisi ni wana wa Ibrahimu, kwa kupitia Ibrahimu tukaja tukafatia sisi. Sisi hatukupatikana isipokuwa kwa kupitia Ibrahimu. Ibrahimu alipewa ahadi, hiyo ahadi ikaja kwa Yesu Kristo, naye Bwana Yesu akaimaliza kazi, na sisi tumezaliwa ndani ya Yesu. Sisi ndio tunaendeleza zile baraka za baba yetu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baraka hizo tumezibeba na tunazileta kwa ulimwengu wote, kwa makabila yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunapoileta Injili tunahubiri kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa wale watu ambao wameamua kupingana na Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiachilia laana zinawapata kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatujifanyii mambo bila kujua mapenzi ya Mungu ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna hawa wanasiasa wanajifanya wanasumbua sumbua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu anatokea tu from nowhere, anaweza akaamua anafunga makanisa, anawadhalilisha, anawadhalilisha watumishi wa Mungu, anafanya anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawajui mamlaka ambayo tunayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiamua kuzimisha pumzi hata dakika 5 hachukui. Bwana Yesu asifiwe.
C'est la parole de Dieu.
Tukisimama kwenye nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upo muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasubiria muda ambao Mungu ataturuhusu tufanye mambo ambayo hayajawahi kufanyika katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hiyo ipo na saa hiyo inakuja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja wa Mungu Afrika Magharibi kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanataka wapitishe barabara kwenye kanisa, sehemu ambapo kanisa yeye alinunua ardhi. Wakati ananunua ardhi, serikali ilikuwepo. Serikali ina watu wa mipango miji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pale kulikuwa karibu ya uwanja wa ndege, na wao wakasema wanataka wapanue uwanja wa ndege. Kwa hiyo ilikuja baadaye hiyo ramani. Kwa hiyo walivyosema vile, serikali wakataka wapishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walivyotaka wapishwe, yani Mungu awapishe, yani kanisa liondoke ili wapanue uwanja wa ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikaja barua, kwa hiyo kanisa likaamuliwa liweze kuondoka, na walikuwa wanataka wawalipe waende wakatafute sehemu nyingine. Yule mtu wa Mungu akasema hii ni dharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mtu wa Mungu akasema hii ni dharau. Sasa katika vikao vyao ilibidi mmoja wao aweze kusaini, kuweka alama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuweka sahihi. Sasa yule mtu wa Mungu akainuka na akatangaza kanisani, yoyote atakayeweka sahihi kwamba kanisa livunjwe, yule mtu atakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile habari zikaenea kama kawaida wanavyopenda kutuziaki watu wa Mungu, watu wa ulimwengu huu. Wakaanza kuziaki, yule pasta vipi? Anasema eti mtu atakaye nani atakufa. Kuna mtu mmoja wa serikalini, wale ambao wanajeuri, wanadhani wanaweza wakafanya chochote. Wale wenye jeuri wanaodhani kwamba wanaweza wakatuingilia kwenye mambo ya Mungu wetu, akasema mimi nitaweka sahihi. Kuna mtu mmoja akajitokeza kwa ushujaa akasema naweka sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akachukua peni akaweka sahihi. Alivyoweka tu sahihi, alivyomaliza pale pale akadondoka chini akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo hayo yamewahi kufanyika hapa Afrika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afrika Magharibi kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame. Mungu akitupa neema tutagusia zaidi habari hizi za hukumu, kwa sababu ni habari kidogo tata kwa masikio ya wengi. Hawajui mamlaka zetu ambazo tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Wenye haki wanahukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nuhu aliuhukumu ulimwengu makosa. Watu wengine wanasema utahukumu ndio, lakini sio sasa hivi. Kwani Biblia simesema mtawahukumu malaika? Sio mnawahukumu, mtawahukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sasa hivi kuna malaika tunawahukumu, malaika wa giza tunawahukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema pepo mchafu na kuamuru kwa jina la Yesu nenda kwenye gereza la moto, tunawahukumu. Ni malaika wale, lakini malaika wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno la Mungu limesema tutawahukumu malaika, inamaanisha kwamba upo muda wa kuwahukumu pia malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada Ya siku ya leo.
Neno lako la siku hii ya leo Ninaliandika kwenye kibao cha moyo wangu, likatende kazi sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Neno lako ya siku ya Kibao cha moyo wangu, likatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Bwana Yesu, ninapotoka mahali hapa, ninaomba malaika wako wanitangulie wakizikomboa na kuzisafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo.
Bwana Yesu, kutoka mahali hapa, kusafisha njia, barabara Kutana navyo.
Bwana Yesu, tunaomba amani yako ipitayo fahamu zetu itutangulie majumbani mwetu, makazini mwetu, kwa jina la Yesu Kristo, Amen.
Bwana Yesu, tunaomba amani yako ipitayo fahamu zetu tutangulie majumbani makazini mwetu, jina la Yesu Kristo. Amen.
Mwisho wa ibada yetu, tunafunga roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Havina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu, na ninajikunguta roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Havina nguvu wala mamlaka juu yangu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yangu. Bwana Yesu awabariki sana. Shalom, shalom.
Shalom.